Ama tuseme nini? Na kama jinsi ambavyo tulisikia kwa wimbo, imenenwa na waneni wengi ambao wamekuwa kinena hapa ya kwamba tuna siku hii yetu ya wamama, na mwanzo ni wa congratulate, you look beautiful. Simu nipigie makofi. You look beautiful na kazi yenu inaonekana kwa macho. Even the vitambaa zenye tunaona hapa, pengine ni mimi sikuwa nimeziona, but zinakaa tu kama nyinyi. They are beautiful as you are. Alafu they look like our church. Zinakaa kama kanisa letu, za madhabahu hapa, kwa meza, kwa pulpit, kwa kifaa chetu cha kusomea pale. You look beautiful. Congratulations wa mama kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mnafanya. No wonder tutikanoga kumuhe indo citu tondu nĩ mũhũthagĩra wega. Bwana Yesu asifiwe. Nao kwa neno letu Zaburi 11 na Mathayo 6 nitaenda nikiunganisha, na kama jinsi ambavyo niliambia watu wa ibada ya kwanza, kwa sababu dhimu yetu inasema seeking the kingdom's righteousness, kwa sababu the whole verse inasema hiyo 33, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and its righteousness. Whose righteousness? The kingdoms. That is why the theme is seeking kingdom's righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Because we are already in the kingdom, now we have to pursue righteousness. Because there is no kingdom of God without righteousness. God is righteous. His kingdom, yes, is righteous. But for us to be in that kingdom, we must display righteousness. Lazima tuonyeshe utakatifu wakati tunapotafuta uso wa Mungu, wakati tunapofanya huduma zetu, tukiwa wamama, tukiwa wazee, tukiwa vijana na watoto, lazima tudumishe na tudhihirishe utakatifu, maana it is only through righteousness that you are able to connect with God. When we talk of God the Father, the Son and the Holy Spirit, alafu tunasema mtu naye ameumbwa, there is the human, the body, the mind and the soul. The soul is the spirit of a man. How do we connect with God? The soul or the spirit of a man and the Holy Spirit. No nginya tukorwo tumiranĩtie na Ngai, roho wa Ngai akaingĩra thĩinĩ witũ, nĩgetha roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũkanyitana na roho ũrĩa arĩ we Ngai. Bwana Yesu asifiwe. So therefore, wapendwa, lazima tutafute ufalme, na huu ufalme utatafutwa na utapatikana na wale watu ambao watakubali kuacha dhambi na kutembea katika utakatifu. Watu ambao watasema ya kale yalipita, sasa niko hapa nikiendelea. Maria twekire nĩ twekire, Ngai arauga rĩu nĩ ihinda rĩa gũcaria ũthamaki wake na gũcaria ũthingu wake nĩgetha tũkona muoyo ũrĩa twĩrĩgĩrĩire. Niliambia watu wa first service, nikumbuke mahali nimesema hivyo, ya kwamba kuna nyumba niliingia, sio hapa Gilgil, na nikakuta placard ama kifaa ama niseme ni picha iliyokuwa na maandishi na imeandikwa pale kwa nyumba, in case of rapture this house will be left vacant. Kama kutatokea mlipuko katika hii nyumba, hii nyumba itabaki bila kitu. Na kwa uhakika, kwa sababu ilikuwa kama ombi, ti tondu gĩcerete kwanyu na no ngora mwandĩkĩte maandĩko mega, caria Ngai rĩu aronekana na marĩa mangĩ, no kũu ndakorire in case of and rapture came in that family. Kulifika dudhuki ikakuja. Ilifika mahali rapture ikakuja katika nyumba, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wameset. Alafu kulikuwa kuna mchoro pale katika yale maandishi ya nchi ama dunia. Si mnajua venye dunia huwa inachorwa, the globe. Alafu ilikuwa na ka crack na mtu ameweka kwa nyumba yake. Eventually the crack ikafanya kuwa na mpasuko. Mme, mke, watoto, gutiri mundu wathire na ũrĩa ũngĩ, kwa sababu vita ilizuka katika hiyo nyumba. Tulijaribu kutuliza, haingetulia because rapture, their rapture had come. Tell your neighbor, ona kĩrĩa tũcuragia nyũmba nĩ kĩmataga. Mwathani Jesu agocwo. Ũguo mũndũ acoka gwake arore kĩrĩa acurĩ, njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, rora kĩrĩa ũcurĩtie nyũmba, tondũ rapture nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ yũkaga, na hiyo ni rapture zile zetu huko kwa nyumbani, sio ile inakuja siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So therefore tukue makini sana. Let righteous reign in our families, in our lives, wherever, so that ile rapture itatukuta ni ile ya gushoka kwa Mwathani, na hiyo ikikuja, hata ikitudhuka, tutajipata wapi? Mbinguni pamoja na Mungu. Zaburi hiyo tumesoma ya 11 mstari wa 1 hadi 7 inaongea sana kuhusu mambo ya utakatifu, na ndio iko katika mstari wa 3 wa hiyo Zaburi 11 ambayo inauliza, Wakati ama if the foundations, wakati misingi itakapotikiswa, je, Wakristo tutakuwa wapi? What will the righteous do? Hawa watu ambao tunaongea ambao wanatafuta utakatifu wa Mungu, kukiwa na rapture, kukiwa na foundations zikuwe shaken, kukikuja msukumo wa ardhi, kukikuja maporomoko, kukikuja dhoruba katika familia, katika maisha yako Mkristo, Biblia inauliza what will happen to the righteous? What will happen to the Christians? Because mambo ni mengi sana ambayo yanakuja katika maisha yetu. Mengine tumewitness, tumeyaona wakati ambapo hakukuwa na nafasi hata ya kusema Mungu niokoe. Wengine wetu hapa tumeshaijikuta umejihusika katika ajali kwa njia moja ama nyingine, lakini ukikuja kujiuliza kama kuna mahali ulitaja Mungu, unapata you'll never mentioned God. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ ihinda mũndũ arĩagĩra grace ĩrĩa tũrĩte. Nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyaga rĩa kagũrũ ndeithia na mũndũ arĩagĩra righteousness ĩrĩa akoretwo nayo, kwa sababu kuna wakati hakunanga dakika ya kutamka neno. Wapendwa wetu kule Mai Mahiu, kule Solai na kwingine, walikuwa wamelala jinsi ambavyo na sisi tulilala, lakini siku ikafika, dakika ikafika, so mũndũ athire na kĩrĩa arĩ na nĩ tondũ mũndũ amenyaga harĩa arĩ no ti harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi mahali ambapo tunajua ni hapa tulipo. Mahali ambapo tunajua ni wakati ambapo tuko katika enzi ya neema. We are living in the times of grace. Make sure ya kwamba you swim in that grace. During this moment when there is grace, swim in that grace. Niambirie jirani yako, swim in the grace. Nayo grace inasema ya kwamba this is the time to seek God. This is the time to seek righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Misingi mingine hutikisika katika familia zetu. Foundations do come even to us who are Christians. Foundations are shaken in our families. Na mambo mengine ambayo huwa tunapitia, tuliongea na watu wa first service, unasemanga I'm going through hell. Si ushaisema hivyo? Na kama hukusema ulisikia mtu akisema I am going through hell. Nimesikiza chair wetu, na Mungu akubariki kwa sababu ya ushuhuda mzuri. Chair wetu wa guild akisema ya kwamba alipitia uchungu, uchungu wa kwa Kikuyu ruo rwa kuguruka. You can try to imagine. Bwana Yesu asifiwe. Ruo rukirite mundu nginya arigwo ũngĩrũ define atia, no rwĩtire ruo rwa kĩ? Kwa sababu huwa inakuja, unaweza jipata katika hali kama ile. Kama inapata chair wetu, hata sisi members inaweza kutupata. Hata mimi nishaipata uchungu. But Biblia inauliza, during that particular time when that foundation is shaken, when the foundation of health is shaken, what will you do? What will you say? Utanena na ndimi, utaongelesha shetani kwa lugha zote kama jinsi ambavyo alimuongelesha, na umwambie niĩ nĩngarũgama kĩgongona-inĩ Sunday, niĩ ndĩ wa Ngai, ruo rũke kana rwage gũka. Are you ready to stand even when the foundations are shaken? When you are going through that hell, are you able to stand? Are you able to give a testimony? Are you able to show by action, by words, na ulimwengu wote ujue ya kwamba mũndũ ũyũ nĩ kĩ? Nĩ mũrathime. It happened to Job and he was a righteous man, na Mungu alikuwa amepeana ruhusa. So at times Ngai no aheane kĩ? No aheane rũtha. But what matters is when the foundations are shaken, what will you do? Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all the other things will be added, including good health. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ambayo yanakuja katika familia, family breakages, they do come. Foundations are shaken. Where are you? When everything else crumbles, when nobody is able to listen to you, wakati kila mtu anakuelekezea maneno ya kwamba you are the cause of the breakage in this family, as a righteous person, as a Christian, as a believer, what will you do? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakumbana na kifo, what do we do as brethren? At times we are faced with joblessness na kufutwa kazi pia inakuja pale. Sisi kama Wakristo, sisi kama waumini, sisi kama watu ambao wana utakatifu, what do you do? Seek the kingdom of God first. Bwana Yesu asifiwe. Kazi inakuja na unaambiwa there is a vacancy for you, lakini vizuri ukumbuke you are a kingdom person. Before everything else, before accepting the offer, ask yourself, who am I? What is the offer? And what are the requirements?
Na ukisikia amongst the requirements is to give yourself for the job. Wĩheane nĩ tondũ wa wĩra, wĩheane mwĩrĩ waku nĩ tondũ wa wĩra, ũkoiga wĩra nĩ wĩika, ũthamaki mbere, wĩra nĩ ũrĩ ngora. Mwathani Jesu agocwo. Sometimes imani yetu hujaribiwa kwa mambo mengi. Imani yetu iko katika msingi wa Kristo, na wakati imani yetu inapojaribiwa, wakati mwingine inajaribiwa kama somo tulilokuwa tukilisoma tukiwa kule Thugunui katika Isaia 52 ya kwanza kuelekea chini, ambapo Mungu alisimama yeye mwenyewe akasema sitakaa chini tena, na akauliza ndĩreka atĩa andũ akwa makĩnyũrũrio, ndĩreka atĩa rĩtwa rĩakwa rĩkĩnyũrũrio. There comes a time when tutakuwa defeated by situations, but God is going to come for us. Ngai nĩ atũrekagĩrĩria rĩmwe tũgatũmwo ithamĩrio, Ngai rĩmwe nĩ atũmaga tũgatũmwo werũ-inĩ, no nĩ ndaiguire handũ kwerwo werũ-inĩ ndũtũra. Ukiwa katika werũ, ukiwa katika wilderness, ukiwa katika desert, when you are in your desert situation, jua ya kwamba God is still there. Maintain your righteousness even in your wilderness. Ndĩrĩ ũcio mũriganĩtie, even in your wilderness, maintain your righteousness. Wakati mwingine tunaomba maombi na maombi yana delay. Unakuja kwa madhabahu tunakuombea, but there is a delay in the answering of your prayer. Mungu anasema endelea. Hiyo ni foundation tu bado inatingizwa, ndio onekane kama msingi wako uko juu ya mchanga ama uko juu ya jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima utajaribiwa kupitia dhoruba, mawimbi, upepo, lakini hatimaye kama nyumba yako, kama imani yako imejengwa juu ya msingi ulio Yesu Kristo, hakuna dhoruba, hakuna maji, hakuna kiburi cha upepo ambacho kitaweza kukuangusha, because you know who you are and you are the person ambao Biblia inaambia tafuta uso wa Mungu, tafuta utakatifu wake, na mengine utakuwa wa kuongezewa katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 7 katika hiyo Psalms ambayo tumesoma inasema, for the Lord is righteous, he loves righteousness, his countenance beholds the upright. Mungu wetu ni mtakatifu yeye mwenyewe, na anapenda wale watu walio na utakatifu, na wale ambao ni watakatifu hupatana na uso wa Mungu, the countenance of God, the experience of God, the facial expression of God. Unaweza kupatana nao if you are righteous. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, be righteous. Mwambie be a kingdom seeker. Lakini mwambie sijamtuma huko. Nimemwambia tafute ufalme, tutafute because you are able to find it here in the name of Jesus Christ. Mathayo 6 ambao tumesomewa kama somo letu la pili, ambao pia inaongea kuhusu utakatifu, na kuna maneno kadhaa kama manne ambao ningetaka ukaweza kuyashika pale. Mstari wake wa 25, do not worry. Ambia jirani yako tiga gwitigira. Mwambie in another word, don't be anxious. Na tumesomewa vizuri maandiko yale, na pia nimesikia Njambi wa Njonjo akimagweta wega muno ati tutigetigire, tutikamake, tutikeyurie tukuria ki kana tukunyua ki, tukwihumba ki, ni tondu riri ona nyeki, nyasi na maua ya kule kondeni yenyewe haijitafutii mavazi, lakini inavishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu anaweza kuvisha maua na avishe nyasi, je, sisi kama anaweza kulisha ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawaweki kwa store, lakini wanakula, wanakunywa, wanalala na wamevishwa na manyoya vizuri. Mungu anasema we are more than those birds. Praise the Lord. Na kwa hivyo tusitaabike sana tukitafuta tu ya dunia, tukitafuta tu tutakula nini, tutakunywa nini, because what is disturbing us Christians ni worry, uoga, kutaenda namna gani, kuririgia atia, maundu maya mariumĩria atia, with the taxes that we have, with the finance bill that is coming, sisi kama Wakristo tutaishia wapi? Praise the Lord. God is saying tafuta uso wake, tafuta utakatifu, hayo mengine atakupa. Do you know what? Mungu anatafuta utofauti kati yako na watu wa dunia. The Bible says watu wa dunia they are very busy wakitafuta mambo ya hapa, lakini sisi Mungu anataka tuonyeshane utofauti. Ndio tuko katika ulimwengu huu, we need to eat and drink, we also need to wear, but how? Tunatafuta kwa jinsi gani? Hatufai kupatikana sisi ambao ni watu ambao tu wa Kristo, wanaoitanishwa na kanisa, wanaoitanishwa na kanisa letu la PCEA, wanaoitanishwa na guild, lakini katika utafutaji wetu Mungu haonekani. Tunajipata kama wale watu ambao waliibiwa Wahuria na niĩ hurie, cia kũhuria ciathira, twacoka Misiri. O ũguo hakĩinagwo. Tũgekora ithuĩ twĩ kanitha-inĩ no tũrahuria ũrĩa angĩ magĩka atĩa? Ama sio sisi tunakuwa kwa maofisi. Nĩ thĩ to inyuĩ mũkoragwo maobici. Nĩ thĩ ti inyuĩ ngoraga obici kũrĩa njũkaga. Nĩ thĩ ti ithuĩ twĩ kũu. Na nĩ ithuĩ twĩna biacara iria twĩ nacio. Ngai arauga mũcarĩrie witũ ũkorwo wĩ wa mwanya. Amwe aitũ rĩ, nĩ tũrĩ indo twendagia nduka-inĩ na nĩ tũrĩ ratiri. Ratiri yaku nĩ igananaga mwena wa cukari na wa kũgwa. Ihiga rĩaku rĩ rĩkorwo rĩ standard wega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko lakini our weighing scale haziko sawa. Kuna kakitu kamefungwa na hapa chini ama imeadjustiwa ndio sukari inakuwa dogo kuliko mawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Wengine wetu Mungu ametupa neema, tunauza nini? Makaa. Unakuta mkebe huku chini imeingia, imepigwa ikaingia ndani. So mkebe ni full, ukienda kuweka kwa mkebe yako kwa nyumbani inakuja half. Na tuko kanisani. Reke gucaria gwitũ kuonanie kĩ? Uthingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wetu hatuna nafasi ya kuchukua kwa hiyo hali, no twi ofici. Wengine tunaangalia thaa 9 nĩ ciakinya, thaa 10 rĩkinya rĩ, no ti wĩra ũraruta, nĩ mathaa ma kũinũ. Tũiyaga kĩ? Mathaa. Na arĩa angĩ tũiyaga na kĩ? Na karamu. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, katika utafutaji wetu dhihirisheni utakatifu. Praise the Lord. Kwa sababu kuna mambo madogo sana yatazuia tuone ufalme wa mbinguni. Kuna mambo madogo sana yanazuia tudhihirishe utakatifu wetu. Yale mambo ambayo yanaitwa the little foxes, tũbwe tũrĩa tũnini. Na thĩna wa tũbwe tũrĩa tũnini rĩ, tũrĩaga kĩro. Afadhali zile mbweha kubwa. Foxes ni mbweha. Wale mbweha kubwa hata wakula wana shida na mizabibu, lakini wale wadogo wanakula the flowers, and if the flowers are eaten, sasa tuna mazao. So hizo tũbwe tũu tũnini rĩ, njĩra ũcio mũriganĩtie tũu tũnini tuo Mwathani arauga tweherie. Ĩĩ. Mũnjũrĩrie ũcio mũriganĩtie gake nĩ karĩkũ? Ĩĩ. Ũcio ũngĩona mũndũ ũtarakũria enako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuangalie yale mambo madogo madogo ambayo inaweza zuia tukaweza kudhihirisha utakatifu wetu, maana Mungu anasema tafuteni. Do not worry. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo liko katika verse 25, kwa sababu nilisema pia when worry takes center stage, ukikubali worry ama anxiety it takes center stage in your life, faith takes the back seat. When worry or anxiety takes the center stage, faith takes the back seat. Because the opposite of faith is worry. Mtu mwenye ako na uoga hana imani. Tondu tuthiaga na wĩtĩkio. Ona Ngai ũyũ tũtirĩ twamuona na maitho, no tũkorwo twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Hata kuna mtu alisema if there was no God, the faith in Christianity has created one. Ile imani wa Kristo wako nayo, oko gũtiarĩ Ngai nĩ kwagĩire. Rĩu kaba gũikaraga ũrimũ-inĩ wa Ũkristiano tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Hata Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba it is only fools who say there is no God. So worry not. Na usisahau hiyo nimesema, when worry takes center stage, faith takes the back seat. Verse 26, look at. Angalia. Angalia ndege wa angani. Physically. Tumia macho yako. See, notice, spot, view, examine, pay attention. Pay attention. Angalia kwa macho yako uone jinsi ambavyo ndege wanasurvive. They wake up earlier than us. Wengine wetu tunaitangwa na hizo ndege, lakini wanalishwa na Mungu kwa sababu we are more blessed than them. Bwana Yesu asifiwe. So look at hiyo ingine, verse 28, consider. Biblia zingine zitasema consider, zingine bado zitasema look at. Kwa Kiswahili I think ilisomwa fikiria. Fikiria kuhusu maua, fikiria kuhusu nyasi, maua ya kondeni, nyasi jinsi ambavyo inakomaa inakuwa beautiful, worn ama imevalishwa na Mungu. So fikiria, consider. So you have to, don't worry, look at, consider, and then there is therefore. Therefore, brothers and sisters, therefore Christians, once again tunakumbushwa, don't worry.
Hata kama yale mambo mengine tumeyapitia, kwa sababu therefore inakuja kama for that reason, hata kama imepitia hivyo, consequently, as a result of all those that you have been told, fear not once again. Na ikimalizia pale 33, but seek, but seek. Sijui kama umeshika hizo vitu nimesema. Don't worry, look at, consider, therefore, but of all the other things, of all the other things, seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all the other things shall be added unto you. Nikimalizia pengine mambo mawili tu niliyasema kwa Kiingereza, nitayasema kwa Kiswahili. Mambo mawili nikimalizia, jina pacify. Pacify earthly anxieties. Pacify ni kama kuovercome. Overcome earthly anxieties. Kuna uoga mwingi, kuna mambo mengi sana ambayo yametuzunguka ya kidunia. Biblia inasema run away from them, walk away from them. Na ninawakumbushanga mara mingi, ikibidi acha jacket, ikibidi acha koti. Hata Yusufu aliacha na tunamsomanga kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. As we seek for righteousness, kama itabidi ukimbie kwa miguu, kimbia kwa miguu. Pacify, overcome, run away from earthly anxieties. Number 2, pursue heavenly treasures. Run after, follow, work for, labor for. Labor for heavenly treasure, labor for mambo ya kibinguni, work for heavenly treasures, follow the heavenly treasures, run after. So the keyword there is pursue. Moime thutha, teng'erania na maũndũ marĩa ma ũthamaki, teng'erania na ũthingu, teng'erania na ũthamaki wa Ngai, oge pacifyaga ũkĩũragĩra ngoma na maũndũ make mothe. Ũrĩra ngoma na nĩegwĩka atĩa? Na nĩegũkũrĩra. So the key theme there is tutafute uso wa Mungu na utakatifu wake, na mengine tutaongezewa. Yawe ni good health, yawe ni wealth, yawe ni familia nzuri, yawe ni watoto wazuri, yawe ni kazi nzuri. Ukitaka kuyapata, kimbilia kwa Mungu naye utapona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia, kwa sababu si vizuri tutoke hapa na kuna mtu pengine katika moyo wake anahisi kwamba Mungu anapatikana. God is being found in his or her life. Na wakati ambao tunasema tafuta utakatifu, tafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, somebody is in our midst anafikiri ya kwamba I want to get into that kingdom, I want to come forward and I being prayed for, ndiposa nikaweza kutafuta na kupata ule ufalme na utakatifu wake. Kwi mundu wi guku ukwenda kuhonoka, mtu ambaye ananenewa na neno na anasema ya kwamba I want to give my life to Jesus. I want to recommit my life to Jesus. I want to maintain and I want to obtain that righteousness. Are you there? Come and get the kingdom. Come and get the righteousness, because the presence of God is together with us here. Is there somebody in our midst before you wind up ambaye anasema ya kwamba nataka kupeana maisha yangu kwa Yesu? Kwi mundu wikuo, turugame na iguru, turugame na maguru maitu na iguru. Kama kuna mtu kama huyu ambaye ako miongoni mwetu ambaye atasema ya kwamba siku hii ya wamama, siku hii ambapo wametupea theme nzuri sana baada ya kutumika na Mungu na kuambua enendeni mwambie washirika na wapendo wa Gilgil ya kwamba huu ni wakati wa kutafuta Mungu, huu ni wakati wa kutafuta utakatifu wake, na ujue ya kwamba Mungu amekuwa akitunenea katika wiki ile ingine iliyopita ya kwamba tutafute Mungu maadamu anapopatikana, tuje na tumrudie mara tena. Are you there in our midst? You want to give your life to Jesus before you wind up. No wonder we had to stay up to this time, because possibly there is somebody who have felt anataka kupeana maisha yake kwa Mungu. Somebody in our midst? Is there somebody in our midst? Mtu ako na ombi ambalo ungetaka tusimame nalo, ikiwa tumesimama pale, mundu wina ihoyo kwenda twire Mwathani. Mtu ambaye ako na ombi, asante kwa sababu ya hiyo mikono. Asante kwa sababu ya hiyo mikono. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tizama wapendwa walionyosha mikono yao kama ishara ya imani, wakijua ya kwamba Baba, wakiwa karibu na utakatifu wako na ufalme wako Mfalme, mahitaji yao yote utaweza kuwasaidia Mfalme. Tizama, kuna wazee walioinua mikono, kuna wamama walioinua mikono, kuna Vijana wanarika ambao wameinua mikono yao Mfalme, kwa sababu mahitaji yetu Baba yako varied kulingana na age, mengine kulingana na wewe ni nani, na mambo mengine ambayo Baba mahitaji yetu yanakuja na jinsi ile Mfalme. Ombi letu ni ya kwamba ukaweza kuwasikia Mfalme, maombi yao yakakufikie Jehova, nazo shukrani zao pia zikakufikie Baba. Wasaidie Baba walio wainua mikono yao Mfalme, kupitia imani walio nayo Jehova, kwa sababu Baba umetufundisha ya kwamba wakati tutaweka imani chini na tuweze kuinua uoga ndani yetu, basi imani itakalia kiti cha nyuma. Lakini hao kupitia imani yao Jehova, kupitia ishara ya imani, kupitia kuinua mikono yao Mfalme, wakaweza kupokea baraka zao, wakapokea kibali chao, wakapokea uponyaji wao, na mahitaji yao yote Baba yakakufikie. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. May the Almighty God bless you and see you through tunapozidi kutafuta uso wake na utakatifu wake maadamu anapopatikana. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.